Hamjambo na karibuni. Leo tutajifundisha kuhusu wakati timilifu me tukitumia vitenzi vifuatavyo: hesabu, kupa, kunywa, kula, cheka na lia. Kati ya vitenzi hivi, vitenzi kupa, kunywa na kula ndivyo vitenzi vya silabi moja. Na vitenzi hesabu, cheka na lia ni vitenzi vya silabi zaidi ya moja. Tazama zoezi kwa haraka. Jaza pengo. Ningependa unitajie vitenzi hivi vyote. Tukiendelea mbele, tazama wakati timilifu me. Wakati timilifu me huonyesha kitendo ambacho kimekamilika sasa hivi au muda usio mrefu. Tuangalie mifano. Mimi nimehesabu, mimi nimekupa, mimi nimekunywa, mimi nimekula, mimi nimecheka na mimi nimelia. Kumaanisha nini? Vitu hivi vimemalizika tu hapo awali. Tuangalie nafsi tofauti tukitumia vitenzi vile vile: kula, cheka, hesabu, kunywa na kupa. Katika wakati timilifu, mimi, nafsi ya kwanza, mimi nimekula, mimi nimecheka, mimi nimehesabu. Tutazame nafsi ya pili, wewe umekula, wewe umecheka, wewe umehesabu. Tazama nafsi ya tatu, yeye amekula, yeye amecheka na yeye amehesabu. Kwa kawaida, mimi inakwenda na ni, wewe unakwenda na u na yeye inakwenda na a, kisha wakati timilifu me, yani kitendo kimetimia. Tazama zoezi, tumia kunywa. Mimi pengo, wewe pengo, yeye pengo. Ningependa uniandikie majibu yako katika sehemu ya maoni. Kisha kupa, tumia kupa. Mimi pengo, wewe pengo, yeye pengo. Haya, malizia zoezi. Tunapoendelea mbele, tazama wingi wa nafsi. Sisi tumekula, sisi tumecheka, sisi tumehesabu. Wingi wa nafsi wa pili, nyinyi mmekula, nyinyi mmecheka, nyinyi mmehesabu. Wingi wa nafsi ya tatu, wao wamekula, wao wamecheka, wao wamehesabu. Tazama zoezi, tumia kunywa. Sisi pengo, nyinyi pengo, wao pengo. Jaza kila kitu. Tunapoendelea mbele, tazama ukanushi wa wakati timilifu. Nafsi ya kwanza, mimi sijala, mimi sijacheka, mimi sijahesabu. Tazama nini kinabadilika. Ni inabadilika na kuwa si, me inabadilika na kuwa ja. Tazama nafsi ya pili, wewe hujala, wewe hujacheka na wewe hujahesabu. Tazama hu unaongezwa mwanzoni, me inabadilika na kuwa ja. Tazama nafsi ya tatu, yeye hajala, yeye hajacheka, yeye hajahesabu. Tazama ha inaongezwa, me inabadilika na kuwa ja. Haya, kama umeelewa kila kitu, tazama zoezi. Tumia kunywa. Mimi pengo, wewe pengo, yeye pengo. Tazama zoezi la pili. Tumia kupa kujaza pengo. Mimi pengo, wewe pengo, yeye pengo. Niandikie majibu yako katika sehemu ya maoni. Tunapoendelea, tazama wingi wa nafsi: sisi, nyinyi na wao. Sisi hatujala, sisi hatujacheka, sisi hatujahesabu. Hatu inaongezwa mwanzoni mwa kitenzi na ja inaashiria ukanushi wa me. Tazama nyinyi. Nyinyi hamjala, nyinyi hamjacheka, nyinyi hamjahesabu. Ham inaongezwa, ja inasimamia me. Tazama wao. Wao hawajala, wao hawajacheka na wao hawajahesabu. Kama umeelewa kila kitu, tazama zoezi. Tumia kunywa. Sisi pengo, nyinyi pengo na wao pengo. Pia tumia kupa. Sisi pengo, nyinyi pengo, wao pengo. Ningependa uniandikie majibu yako katika sehemu ya maoni. Tunapoendelea, tazama kwa makini sehemu hii ya mwisho. Tazama sehemu ya maarifa. Katika ukanushi wa wakati timilifu, ja huwekwa badala ya me na kiambishi si, hu na ha huongezwa katika nafsi za umoja ilhali ni, u na a hutolewa. Tazama sehemu ya pili. Hatu, ham na hawa huongezwa katika nafsi za wingi ilhali tu, m na wa hutolewa. Irabu A, E, I na U haibadiliki mwishoni mwa kitenzi. Katika ngeli zingine ha hutumika mwanzoni mwa kitenzi. Tazama kuanguka katika ngeli zingine, kitabu hakijaanguka, wingi vitabu havijaanguka. Katika ngeli ya lia, jani halijaanguka, majani hayajaanguka. Katika ngeli ya awa, mtoto hajaanguka, watoto hawajaanguka. Katika ngeli ya izi, ndizi haijaanguka, ndizi hazijaanguka. Haya, tazama kuondoka. Mimi sijaondoka, sisi hatujaondoka, wewe hujaondoka, nyinyi hamjaondoka, yeye hajaondoka na wao hawajaondoka. Kanusha katika wakati timilifu kitenzi kukweta. Mimi pengo, wewe pengo. Malizia zoezi. Tazama nambari ya pili, andika kwa wingi katika ngeli ya kiivi. Mfano, kiti kimevunjika, wingi viti vimevunjika. Kijiko hakijachomeka kitakuwa nini? Ningependa umalizie sehemu hiyo ya pili, kisha nitatazama majibu yako katika sehemu ya maoni. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.